Bible inasema hivi, kuna watu Daudi vita ilipochacha kwa sababu ya mtu anaitwa Sauli, Biblia inasema kuna watu ambaye ni wa kabila ya Benjamin. Jina la Bwana libarikiwe. Walitoka kwa Sauli wakakuja kwa Daudi ili wajiunge naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna message nataka ushike hapa because najua uko na Bible na wewe ni msomi wa maandiko. Wale watu walikuwa wa Benjamin. Sauli, King Saul alikuwa wa tribe of Benjamin. Na watu wa kabila ya Benjamini wakajitoa badala wasaidie kiongozi wao. Haleluya. Wakaenda kwa mtu ambaye anaitwa Daudi ama David. Wakaenda kwa David kumwelezea, kwa sababu wao ndio walikuwa wanajua lugha mzuri ya Kibenjamini ile walikuwa wanaongea. Wakaenda kwa David kumwelezea. Jina la Bwana libarikiwe. Vita imechacha, na wakati Saulo vita imechacha anapiga Daudi, wakaacha Sauli wakaenda kwa Daudi. Siwaambie Mungu na iwe hivyo kwangu. Unafaa kuinua mkono mwambie Bwana na iwe hivyo kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema hivi, watu wa Benjamini wakuja kwa Daudi wakamuelezea baadhi ya ile mashida ambaye wanapitia, na wakamwambia tumekuja kujiunga na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mimi ninajua kwa maandiko wale watu wanakupinga ni watu wa kabila yako. Ambia jirani, my neighbor. Angalia jirani, mwambie jirani yangu, wale wanakupinga wanaongeaga lugha yako. Haleluya. Sijui kama uko na taarifa, wale watu wanakupinga ni watu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio Bible inasema watu wa Benjamini wakaacha Saul kwa sababu walisaa jua kule utukufu huko. Hakuna kitu ya dhamana kama kuroketi Mungu ako upande gani, Mungu ako na nani. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo kitu ya dhamana. Si kufuatanga watu kwa sababu wanafuatwa, ni kufuata watu kijua Mungu ako upande wa nani. Wale watu wa Benjamini, askari wakawacha Sauli na wakaenda kwa Daudi, maana walijua Daudi ndio ako na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Siwaambie jirani, wewe ndio uko na Mungu leo. Mwambie na ungojee watakuja. Mwambie na kabila yako, mwambie ngojea watakuja. Pasa sauti, mwambie ngojea watakuja. Mwambie na kabila yako, ngojea watakuja. Mwambie kuna msaada mahali. Kuna msaada mahali mama. Kuna msaada mahali mzee. Ninajua uko chini. Daudi alikuwa ameishiwa na nguvu, lakini kuna msaada. Watu wa Benjamini wanakuja. Watu wa Benjamini wanakuja, na wanakuja kufanya Daudi kuwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Siwaambie jirani kuna operation. Mwambie kuna operation imeanza. Kuna operation haijaanza leo. Kuna operation imeanza siku 3 nyuma. Kuna operation. Bible inasema wakakuja watu wa Benjamini kusaidia Daudi, ingawa hakuwa wao. Haleluya. Walikuja kumsaidia lakini hawakuwa wao. Mwambie walipoenda kidogo, simwambie neighbor, walipoenda kidogo watu wa Gadi wakakuja. Watu wa kabila ya Gadi wakakuja. Wale uso wao ulikuwa ni kama wa simba. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima Bwana akulinde. Lazima Jehova akuprotect. Lazima Jehova akulinde. Bwana lazima akuprotect. Wanakuja wale. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bible inasema hivi, walikuwa wanarusha mawe na mikono yote miwili. Haleluya. Walitumia mkono wa kushoto na wa kulia. Wale wanakuja kutetea watatumia mizi zote, wamekishwa umefaulu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie na ya mwisho. Mwambie ya mwisho. Mwambie ya mwisho. Mwambie tukiandika paragrafu ya mwisho.
Kuna mtu anaitwa Amasai. Kuna mtu anaitwa Amasai. Mwambie kuna mtu anaitwa Amasai. Daudi akauliza, mmekuja kunisaliti? Maana vile jeshi ilikuja, Daudi alishangaa. Wale watu walikuja kutetea Daudi alishangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Akawauliza, mmekuja kunisaliti? Haleluya. Uliza jirani, maybe wewe ndio waga unanisaliti. Mwambie sijali hata kama unanisaliti, kuna Mungu mbinguni. Mwambie kuna Mungu mbinguni. Kama unanisaliti ni sawa, kama umenipangia ni sawa, kama ulinipangia ni sawa, lakini kuna Mungu mbinguni. Wapi vigeregere? Jina la Bwana libarikiwe. Daudi akawaambia, ninajua kuna baadhi ya watu wenu wamekuja kunisaliti. Ninajua kuna watu ninakulaga na wao, kuna watu nilikunywa na wao, lakini wamenisaliti. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema katikati yao kukawa na nabii anaitwa Amasai. Kuna nabii anaitwa Amasai. Kuna nabii anaitwa Amasai. Kuna nabii anaitwa Amasai. Roho wa Bwana akaingia ndani yake, akaanza kutabiri, akamwambia sisi ni wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakutabiria leo upatane na Amasai katika maisha yako, upatane na mtu atakayepeana unabii wako, atakayekuwa hapo ili akutetee. Simwambie hautaishia hii nyumba. Mwambie huwezi isha. Mwambie wacha uoga, huwezi isha. Mwambie Amasai yako karibu. Mwambie Amasai wako uko karibu, na anaenda kuongea, anaenda kuzungumza kwa ajili ya life yako, anaenda kuzungumza juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wapi vigeregere za Wamasai? Ambia jirani, nimekutuma wewe. Angalia jirani, nimekutuma kwa kazi yako. Kesho upate Amasai. Upate Amasai akiwa amekungoja. Baadhi ya wale watu wanakupinga. Mwambie baadhi ya wale watu wanakupinga. Wale watu wanaongeaga na mdosi wako ndio ufukuzwe hapa huko. Wale watu wanakuinukianga. Baadhi ya hao watu kuinuke Amasai, ule atakayekutabiria, atakwambia habari ya ushindi, atakwambia habari ya kuinuliwa, atakwambia habari ya kufaulu. Amasai akaanza kunena na roho. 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 Wapi vigeregere ya Amasai? Jina la Bwana libarikiwe. Amasai akaambia Daudi, sisi ni wako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nataka kuambia kuna good report. Kuna habari njema. Kuna habari njema kwa maisha yako. Si mambo yote Mungu amekubalisha iharibike. Si mambo yote Mungu atakubalisha iharibike. Si watu wote Mungu atakubalisha wakugeuke. Nataka ushike hii ujumbe. Si watu wote Mungu atakubalisha wakugeuke. Kuna watu Mungu amebakisha. Kuna mtu amebakisha kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu Mungu amebakisha. Kuna mtu atasimama na wewe. Kuna mtu atakuelezea njia. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaingia ukoo wa Manase.